Ibrahimu, naomba unipatie huyo mtoto Ibrahimu. Kabla hajabarikiwa na Mungu, kuna jambo ambalo aliambiwa na Mungu alifanye. Mungu alimpima Ibrahimu hapa akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Yesu Bwana mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika akasema na Mungu atajipatia mwanakondoo. Kwa hiyo sadaka, narudia tena, nasema Mwanzo 22:8 hadi 18. Kanuni za Mungu ambazo nakubidi wewe kama Mkristo uzifuate. Sema kanuni za Mungu.
Kanuni za Mungu.
Sema tena.
Kanuni za Mungu.
Sema tena.
Kanuni za Mungu.
Jambo la kwanza, ufanye kitu ambacho utamfurahisha Mungu mpaka Mungu mwenyewe akubariki. Jambo la kwanza, ufanye jambo ambalo utamfurahisha Mungu mpaka Mungu akubariki. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu anabariki mtu aliyejitoa, mtu aliye tayari, aliyejitoa kwa Mungu. Unajua kusema Mungu naomba unibariki sio shida, lakini kuna kanuni zake ili ubarikiwe. Kuna taratibu ambazo utazifuata wewe kama Mkristo, ndipo uone baraka za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata Ibrahimu, Mungu anamwambia Ibrahimu, naomba uhame katika nchi ya baba zako na mama yako, nchi ya ndugu zako. Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu akachukua uamuzi wa kuhama. Alipochukua uamuzi wa kuhama, Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki. Manake Mungu asingeweza kubariki Ibrahimu kama bado angekuwa katika nchi kula nyumbani kwao kule alikozaliwa. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu kwamba ahame, manake ukifuatilia historia ya Ibrahimu, alikuwa ni mtu ambaye anaabudu miungu. Baba yake alikuwa ni mtengeneza misanamu, walikuwa wanafanya biashara ya kuuza sanamu. Mungu akamchagua Ibrahimu, akaona huyu mtu anafaa kumtumikia mimi. Manake Mungu asingeweza kumbariki Ibrahimu kama bado alikuwa katika nchi ya nyumbani kwao, nchi ambayo alikuwa anaabudu masanamu na ile madhabahu za miungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukabarikiwa mtumishi wa Mungu leo kama hujaamua kuachilia vitu. Hauwezi ukakuwa kiroho kama hujaachilia vitu. Tumezaliwa kwenye familia ambazo baba zetu, mama zetu walikuwa wanaabudu masanamu, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaamini kama waganga ndio jibu la maisha yao. Lakini wewe umeokoka, unamtumikia Yesu, unaenda mbinguni, unajiandaa. Pengine wewe ni mwimbaji, wewe ni muombaji, wewe ni mhubiri, unajiandaa. Ni lazima ujue kwamba lazima uhame katika madhabahu ambazo umezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pasipo kuhama, mpendwa, utaona baraka za Mungu. Ni lazima uhame kwenye madhabahu ambazo zimejengwa. Ni lazima uhame kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu, hebu hama. Ndipo Mungu akasema na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, nitakubariki. Maana yake huwezi kuona baraka za Mungu kama hujachukua uamuzi wa kuhama na kuachilia vitu ambavyo Mungu havimpendezi mbele za Mungu. Na kusudi la Mungu juu ya maisha yako, inawezekana umeokoka, ndio upo kanisani, unahudumu vizuri ndani ya madhabahu, ate ndipo uone baraka za Bwana. Kuna kanuni ambazo zinakubidi wewe kama Mkristo uzifanye, ndipo uone Mungu anakuinua katika mbele za maisha yako. Pasipo kufuata zile kanuni, hautaona ukibarikiwa, hautaona ukiinuliwa. Kuna kanuni za Mungu, kuna kanuni zake. Ili ubarikiwe na Mungu, kuna kanuni ambazo Mungu anazitaka kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu uzifuate, ndipo uone baraka katika maisha yako.